Kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao, tukianza na la ndugu yetu Dullvani pamoja na tuseme aliyekuwa mpenzi wake. Kila mtu anazungumza kwa upande wake, lakini pia nilisikia mmoja anasema ilifika time yule dada akaenda nyumbani kuchukua unga na vitu kama hivyo. Tulilete kwako sasa. Situation nzima ilikuwa jamaa, hali nzima.
Kwanza kabla sijaenda mbali, jamani, Dullvani alichangisha mchango ya harusi. Ehe, na zile hela naamini wangetakiwa warudishie wale ambao wamechanga harusi. Lakini nasemekana mpaka sasa hakuna mtu aliyorudishiwa pesa. Pesa za michango amechukua, which is all the best to him. Lakini nilipata bahati ya kuzungumza na Mama Malu. Yule mama alizungumza kabla ya yote, nadhani mimi ndio niliyowafungua. Yule mama alizungumza wazi kwamba Dullvani tunashangaa yule binti alikuwa anaenda siku nyingine kwao na bajaji. Yaani akitoka kwao ndio anabebwa na gari, anapelekwa kutembea, lakini akitoka Dullvani mara chache alikuwa analetwa, mara chache alikuwa anakuja mwenyewe na bajaji kutoka kwa Dullvani. Mengi alizungumzwa, of course, unajua familia zinakuwa na machungu mengi, lakini mimi ninachoamini wale watoto bado wadogo. Hata Dullvani bado mdogo. Inawezekana kabisa haya yanayozungumzwa kwa Dullvani bado ndio kwanza anajitafuta. Kuna vijana wangapi wanataka kufika kama alivyo Dullvani wanashindwa. Tusiwakatishe tamaa, taratibu Dullvani na yeye aende taratibu tu, Mungu atampa chaguo lake.
Okay. Nimeona pia Niffer I don't know, amemshauri ama ameshangazwa na kile ambacho Malu amekifanya, kufanya media tour na kuzungumzia uhusiano lake. Comment yako ni ipi kwa kile ambacho alikizungumza Niffer? Alikuwa sahihi kumwambia vile?
Kwa sasa mimi naomba niwe upande wa Malu kwa sababu hatujui kile anachokipitia. Yule mtoto alimpenda Dullvani, alidiriki mpaka kuwakataa wazazi wake, kukimbia akaenda kuishi na Dullvani. Leo hii anakwambia hamuhitaji. Mimi nadhani tumsikilize tu feelings zake. Unajua Tanzania kuna jambo moja. Kuna wakati mtu unaweza ukawa kwenye mawazo mengi, kwenye dimbwi la giza, watu wakakukimbia. Yule mtoto ana mawazo sasa hivi. Malu ana stress. Hajui yule mtoto, nawaambieni mtoto mboga saba kwao, nakwambia. Kwanza babake, upande wa babake ni Waitaliano. Upande wa mama yake ni kutoka Tanga. Wallahi lazim. Toto hizi heka heka hazijui. Kwa hiyo akitwa Wasafi anaenda, akitwa Clouds anaenda. Mimi mwenyewe hapa ninajipanga tu nimlete Mai TV. Hajui yule mtoto bado mdogo, yule mtoto mboga saba. Kwao bado kabisa.
Okay, Maimartha, kwanza issue ya Dullvani hiyo niliona walikuwa wamesha.
Bado kabisa. Ndio. Ehe, kwa ajili ya kutoa mahari, hata kujitambulisha tumfahamu. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa batili. Mimi nikawaombea kwa Mungu, nikiamini kwamba yatakwisha na Dullvani ataenda, lakini inaonekana yameshindikana. Na inasemekana Malu ni mwanamke ama niseme ni binti ambaye kwao hakuna mafua, binti wa kitajiri yule. Mimi habari ninazo, kwao ni mboga saba. Wakina Malu mboga saba, kuna jioni wakitaka kwenda kwenye movie wanapelekwa, dina wanapelekwa, na inasemekana alikutana somewhere Coco Beach na Dullvani, huko ndo walikokutana nao. Tena ilikuwa siku ya birthday. Kwa hiyo yule ni mtoto wa mboga saba. Huenda kuna vitu, manake ilifika wakati wazazi wakataka kugive up, kumwacha endelee na Dullvani wake, lakini inasemekana yeye mwenyewe kuna vitu vimemshinda, amevichoka kwa Dullvani, ndio maana wameachana.
Okay. Na unadhani hivyo vitu ni nini? Kwa sababu tuliona Dully alimpa hadi gari.
Lile gari lilikuwa ni kanjanja.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.